Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kuonana tena siku ya leo. Hapana ujanja wetu, ila ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu walitaka kuja wameshindwa kufika, wengine wanaona watakuja kesho, wengine hapana kabisa, namna inakataa, lakini wewe unafika, mwambie Mwenyezi Mungu alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, leo kwa vile kesho tuna kazi nzito ya kufanya, kesho tuna kazi nzito ya kufanya. Leo sitaki kusema sana, nataka niweke akiba na nikitoka hapa niende nikapumzike. Najua kesho humu tutavurugana vizuri tu, hakuna problem. Na kesho tunajua watu watafika mpaka kule, kutokana na ukubwa wa jambo lenyewe jinsi liko. Mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka ni vitu viwili huwa vinakutana mara moja, havikutanagi tena mpaka mwaka unapoisha. Mwanzo na mwisho vinakutana hivi, vinaachana masaa. Leo tunazungumzia habari nyingine. Tunazungumza habari ya kufunga na kufungua mwaka. Na tunapozungumza habari hii ya kufunga na kufungua mwaka, maanake tunazungumza habari nyingine kabisa kubwa. Uwezo wa Mungu upo pamoja na wale wenye kuamini kama Mungu yupo. Ila kuna watu katika maisha yao hawaamini kama kuna Mungu. Lakini wewe unaamini Mungu yupo, kwa hiyo unaamini na uwezo wake upo na kazi zake zote zipo. Wanayeamini hicho kitu, imani yangu na imani yetu sisi wote ni kwamba tunakwenda kubadilisha maisha yetu. Tusemeni inshallah. Na usikate tamaa. Unaweza kuona maisha yamekupeleka mbali sana. Nilikuwa naongea na mama mmoja, anasema yeye alikuwa na pesa nyingi. Tena sio mbali, ni miaka 7 au 8 iliyopita. Alikuwa na hela. Alikuwa anaweza kuwa na miliki kama milioni 30 au 35 kwenda kwenye 40. Akawa anaagiza mizigo inatoka China inakuja, anakwenda Uturuki anarudi, anakwenda Dubai anarudi. Lakini anasema she, siku moja yuko hapa hapa Mwanza, akapigiwa simu na mtu ambaye anamleteaga mizigo. Akasema, dada, bahati nzuri ile safari ya kwenda Uturuki haitakuwa. Kuna mtu alienda kuchukua mzigo ameuleta hapa, lakini anataka abadilishe kazi, amepata kazi nyingine. Unaweza ukaununua kwa bei ile ile ya Uturuki. Thamani ya mzigo akaambiwa ni mtu ambaye anatumiwa hela, anaenda anatuma mizigo, si utamwamini? Dada akachukua milioni 37 akamwambia hizo hapo, niletee mzigo. Kijana alikuwa na pasipoti yake na tiketi yake yuko mkononi, kaingia kwenye ndege, safari. Hakwenda Uturuki wala hakwenda Dubai. Kijana akaenda zake majuu, nchi zingine huko za mbali, akaenda kaishi huko. Dada anasubiri mzigo, kijana anasema mzigo utafika. Akaelekezwa mpaka duka ambalo kulikuwa na ule mzigo, akaenda. Akasema hapa huyo kijana kwanza hatumfahamu, Dada umeshaibiwa. Dada akarudi anaona nitaanzia wapi? Akaenda akachukua kamba, akaweka vizuri kamba yake, akaweka stuli, akapanda juu ya stuli, akaacha kibarua pale kwamba nimekufa kwa sababu 1 2 3, siwezi tena kuishi. Wakati anataka kuondoka sasa ajidondoshe, mkono hataki kutoa. Bahati nzuri anasema kamba ile haikuwa na afya, haikuwa na nini? Na afya ya kuhimili kilo za yule dada, alikuwa bonge. Kamba ikakatika, kamba ikakatika. Akasema kaka, kamba ilipokatika sikutamani tena kujinyonga. Sikutamani tena. Ile kamba alifyatua ili akaitoa, akaangalia pale ilipokatika, akasema hivi size ningekuwa inna lillahi. Akasema kujinyonga, mtu anajinyonga kwa hasira, lakini anakufa mkono unataka kutoa kamba. Kifo kinatisha. Ananiambia kaka Saganga, sasa hivi unavyoniona hivi unavyoniona, kula yangu, kuvaa, mpaka nipewe na mtoto wangu ameolewa Shinyanga. Sasa nitafanya nini? Kaambia sijui. Cha kufanya ni kumuomba nani? Mwenyezi Mungu. Sasa jana yeye alipita kule dukani akachukua kabisa okapi yake na akawa nayo. Na leo alipokuja alikuja okapi nayo kwenye nguo yake. Nikamwambia muombe Mungu okapi utachukua. Akasema nilichukua kuanzia jana. Nikasema basi cha kufanya utaenda nyumbani kwako, utamuomba Mwenyezi Mungu. Usiyafungue hayo mafuta, utayafungua kesho baada ya maelekezo kwenye ule mgomba. Nataka unisikize vizuri. Kuna watu mnakosea sana, mnakosea. Kuna mama alichukua nzete ya kupela, hatujasema muwanyweshe watoto. Yeye akaenda kaoga akamnywesha na mtoto, akaanza kuwalisha kijani. Akasema usirudie tena. Ah, mtoto alishapona. Sheikh Abdalla akamwambia basi kama amepona ni vizuri, ila usirudie tena. Mwingine mama yeye amekuja na vigae, ameona hivi vigae lazima nivipeleke kule kule. Kaja na vigae vyake, kakutana na Abedi kule, ashajichokea na watu wake watoka asubuhi. Anamwambia mama, umechanganyikiwa vizuri. Anasema kabisa mwanangu, wala sio uongo. Sasa naomba unapokuwa, ndio watu nawaambiaga mwe mnafanya nini? Mnatusikiliza. Kwa hiyo nikamwambia dada, nenda kayashike mafuta ya okapi, tia tu nia, lakini usiyafungue mpaka kesho utakapokuwa na vitu vyako vyote umekamilisha, umefanya dua, umekuja, Sheikh ametoa maelekezo na mimi nimetoa maelekezo ya mwisho, hapo utakuwa tayari kuyatumia mafuta hayo. Semeni inshallah. Dada akaenda nyumbani. Hii ni habari ya leo, sio ya jana. Kaenda nyumbani, kaanza kutia nia, chupa imefungwa, kanuia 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 kanuia. Binti yake mwingine akaingia. Yule binti alivyoona yale mafuta, mama yuko anatia nia, binti akaanza kuzunguka. Mama, ni nini hiyo? Wirdi okapi, nini hiyo? Wirdi okapi, nini hiyo? Mwisho mtoto akaanza kufanya nini? Kulia. Mashetani akapanda. Mtoto chini akaanza kuvunja masahani. Mama akaona hapa za kufanya ni kufungua haya mafuta. Mama kafungua, kaenda kampaka mtoto. Mama anafungua mafuta, mama mafuta, yule mtoto anakuja, piga chupa ile ya okapi kule, na mama naye akaanza na yeye, wote wawili. Sasa nani atamsaidia mwenzake? Mama anapandisha, mtoto anapandisha, ule ndio okapi shamwagwa kule. Ndio akaja bibi yake na yule binti. Bibi yake na yule binti, yani mkwe wa yule dada, mama wa mume wake. Akaja mama yule naye, yule dada mwenzetu Mungu amemjalia ni kipande cha mtu. Kanga zishafunguka zote nyose pololo polele.
Takbiri. Anaenda kuangalia sasa watu wote wako tabani, bibi akamata kale kachupa kameshafunguka, bibi akaanza kuropoka maneno. Maneno. Nihurumie mwanangu fulani, simtaji jina. Nihurumie, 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 nihurumie. Sasa watu wa nje wanasikia nihurumie. Hao watu wanagombana. Jirani, majirani, unajua jirani ni zaidi ya ndugu kwa sababu ndio yuko karibu yako. Lakini unaweza na katika historia ya binadamu hakuna mwanadamu anaweza akachagua jirani. Unaweza ukachagua rafiki, ukachagua rafiki yako mpenzi, nani, ndugu, lakini huwezi kuchagua jirani. Sababu utakapokwenda kujenga popote pale utakuta nani? Ikiwa wewe ndio wa kwanza kujenga pale, watakuja wengine kujenga, utapata watu gani? Huwezi kuchagua jirani. Kwa hiyo inatakiwa uishi na majirani kwa akili. Uishi na